Pesa Tips na Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga.
Kwenye fedha ni muhimu sana kuwa na misimamo, lakini ni hatari sana kuwa na misimamo mikali. Kitu chochote kikizidi au kikipitiliza kinakuwa ni sumu, sio tena tiba. Sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na misimamo kwenye eneo la fedha, lakini ni hatari sana kuwa na misimamo mikali. Kwa nini? Misimamo mikali kwenye fedha inakufanya uamini katika kile ambacho unakiamini, na inaweza ikakufanya ukawa salama kipindi fedha ikiwa upande wako, lakini fedha ikitoka upande wako na kisha ikaenda katika ule upande ambao unawekea misimamo mikali, na maana ni dhahiri kabisa utakuwa umejifungia milango ya wewe kutoka na kwenda kuzifuata fedha kule ambapo zinakuwa zimeelekea. Sawa sawa. Kwa jambo la kwanza ni misimamo mikali. Kuwa na misimamo, lakini sio ni misimamo mikali sana ambayo itafanya baadhi ya watu wakuogope, itafanya baadhi ya fursa zikukwepe, itafanya baadhi ya vitu usivifanye. Sawa sawa. Jambo la pili ni suala la kiitikadi. Sawa sawa. Inaweza ikawa wewe ni mpenzi sana wa nyekundu, hautaki kabisa kuchangamana na kijivu. Sawa sawa. Sasa kwenye fedha tunatumia falsafa ya kinyonga. Sawa sawa, kwamba ikiwa tutakuwa katika mazingira ya kijani basi tunapaswa kuwa wa kijani. Ikiwa tutakuwa katika mazingira ya zambarau tunapaswa kuwa wa zambarau. Kwa kwenye fedha kitu kinaitwa itikadi hakizingatiwi sana, japo kipo kwamba kila mtu ana itikadi zake, lakini linapokuja swala la fedha itikadi zinawekwa kando, kisha mapambano ya kifedha yanashika hata.
Pesa Tips.
Kila mmoja anaweza akawa na upande wake, lakini linapokuja swala la fedha ule ukuta unaotenganisha kati ya ushabiki na fedha huo unapaswa kuvunja. Kwa hiyo muungwana, inawezekana kuna kitu unakipenda sana na wewe ni mwanachama wa hicho kitu, au kuna kitu unakishabikia sana na wewe ni shabiki mkubwa wa hicho kitu. Linapokuja swala la fedha, jua wakati wa kuachana na hicho ambacho unakipenda sana, jua wakati wa kukitenga au wakati wa kukisaliti hicho ambacho unakishabikia, hicho ambacho unakizingatia, hicho ambacho umewekeza mapenzi yako yote, umewekeza umakini wako wote. Jambo la nne ni jambo la udini. Sijui unanielewa. Inawezekana ni kweli dini yako ndio unaamini itakupeleka mbinguni, ndio ambayo unaamini ni takatifu kuliko dini za wengine wote. Kitu ambacho unapaswa kujua ni kwamba fedha haina dini. Ulimwengu wa fedha unajitegemea. Kwa hiyo ukiuingizia sheria na kanuni zisizo za ulimwengu wake, ni dhahiri kabisa utapishana na fedha. Kwa kwenye swala la fedha usiweke udini ikiwa unahitaji fedha nyingi. Sijui unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu kwenye dini napo tunaona pia zinafanyika biashara. Kwa kile kile ambacho wanakizuia, kwa kile kile ambacho wanasema ni mwiko, kwa kile kile ambacho wanasema dhambi, kwa kile kile ambacho wanasema Mwenyezi Mungu anakizuia na unakifanya. Kwa hiyo unapaswa tu kutumia akili kwamba unachukua za kuambiwa kisha unachanganya na za kwako. Sawa sawa. Na ukichanganya na za kwako ukipata majibu unaona kwamba hiki kumbe ni sahihi, hiki sio sahihi. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa fedha. Kwa hiyo inawezekana kuna labda kiongozi wako wa kidini au pahala fulani walisema hiki na hiki. Ukweli ni kwamba katika dunia ya fedha watu hawakiishi kile wanachokiongea. Sawa sawa. Kwa hiyo unahitaji sana kuwa na akili, na ndio maana fedha haikai na mjinga. Ili uielewe fedha unapaswa sana kuwa na maarifa mengi. Nimekumegea hayo mambo manne siku ya leo. Siku ya kesho tutakuwa na jambo jingine ambalo litatutoa sehemu moja na kutusogeza sehemu nyingine. Mimi ninaitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Asante sana.